Kwa majina naitwa Mkaguzi Msaidizi Elieza Okororo ambaye ni mkuu wa Dawati la Jinsia na Watoto mkoa wa Pwani. Ninamshukuru Mungu na ninamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu juu ya wazo la kuanzishwa dawati la msaada wa kisheria, dawati ambalo linajumuisha wataalamu mbalimbali pamoja tukiwepo sisi jeshi la polisi katika upande wa dawati la jinsia na watoto. Ndani ya jeshi la polisi lengo letu ni kulinda raia na mali zao. Lakini katika kulinda raia na mali zao, maana yake tunaweza tukaenda katika njia mbili, kwenye kupambana na kuzuia. Sasa katika kuzuia, kazi yetu kubwa sana ni kutoa elimu na kuielimisha jamii juu ya kupambana na uhalifu pamoja na kutoa taarifa. Taarifa za wahalifu, taarifa za matukio, taarifa za watu wote wanaofanya matendo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, iwe kwa mtoto, iwe kwa mtu yoyote. Sasa jumuisho letu ndani ya dawati hili la msaada wa kisheria ni kwamba sio kila mwananchi, mwanajamii ana uwezo wa kuwa na ujasiri wa kufika kituo cha polisi. Wengi wao wanaogopa. Lakini sasa katika kuwepo ndani ya jumuiya ya pamoja ya kutoka wataalamu kwenye taasisi mbalimbali ndani ya dawati la msaada wa kisheria, itampa rahisi sana mwananchi kutusogelea na kueleza changamoto au shida alionayo. Yawezekana kuna sehemu amekwama upande wetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ujio wake yeye kuja kwetu na kuweza kutueleza itakuwa ni rahisi sana kwake. Na cha pili, inategemea na umbali wa kituo cha polisi na huyo mtu anapotoka. Sasa tunapokwenda kwenye sehemu za kata na vijiji, ndani ya kijiji utakuta kituo cha polisi kiko wilayani. Kwa hiyo uwepo wa mtu kutoka jeshi la polisi katika upande wa dawati ndani ya dawati la msaada wa kisheria, kwake yeye itakuwa ni fursa ya kuweza kumsaidia mwananchi kuokoa muda wa yeye kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo katika mlolongo huo mzima itatusaidia sisi upande wa jeshi la polisi kuweza kurekebisha ni wapi ambapo tulienda tofauti au ni wapi ambapo tunatakiwa tuongeze nguvu zaidi katika kuweza kuwasaidia jamii katika kulinda raia na mali zao.